Somo la 55, vipimo vya maabara. PCR ni nini? PCR ni nini? Kuna kipimo kinachoweza kutusaidia kujua kiasi cha protein kinachopotea kwenye mkojo unaokusanywa ndani ya masaa 24. Kinaitwa PCR. PCR ni protein and creatinine ratio. Protein and creatinine ratio. Hiki ni kipimo kinachoangalia kiasi cha protein na creatinine kilichomo kwenye sampuli ya mkojo. Kwenye mkojo kunaweza kukawa na protein na creatinine, na unaweza ukaviona hivi protein na creatinine kupitia hicho kipimo. Kwa nini hupimwa kipimo hiki? PCR, urine protein and creatinine ratio. Kwa nini hiki kipimo kinapimwa? Ni kwa sababu husaidia kugundua proteinuria. Tulijifunza kule nyuma somo la proteinuria. Lakini pia husaidia kukadiria kiasi cha protein kinachopotea kwenye mkojo. Lakini pia husaidia kufuatilia wagonjwa wa magonjwa ya figo. Kwa hiyo hiki kipimo ni muhimu kwa sababu kinafuatilia mambo haya makuu matatu. PCR ikiwa juu, yani hii urine protein and creatinine ratio ikiwa juu, inamaanisha protini nyingi inapotea kupitia mkojo. Hili ni jambo linaloweza kuhusishwa na uharibifu wa figo. Kama protini nyingi inapotea kwenye mkojo au creatinine pia nyingi inapotea kwenye mkojo, moja kwa moja hili jambo litakuwa linahusiana na uharibifu wa figo. Kwa hiyo PCR, yani urine protein and creatinine ratio, ni kipimo muhimu cha kutathmini protein inayopotea kwenye mkojo na kufuatilia afya ya figo au hali ya afya ya figo. Kwa ufupi ni hivyo. Kwa hiyo usiache kunifollow, usiache kulike na kucomment, share pia ili tujifunze na wengine vipimo vya maabara kwa lugha rahisi zaidi. Karibuni.